Busia wanaodaiwa kuiba shilingi milioni 2.6 watajua hatima yao hii leo iwapo kesi yao ya kuwalaghai raia wawili wa taifa la Ujerumani itasikizwa katika mahakama ya Busia au kuhamishwa hadi katika mahakama ya Kakamega au Kisumu. Kulingana na upande wa mashtaka unaoongozwa na Shirley Chepkonga, Wairia Kipebelio na polisi Douglas Rono pamoja na mfanyabiashara Paul Wanjala walihusika katika tukio la kuwalaghai pesa raia hao mjini Busia. Chepkonga ameeleza kuwa ni vyema iwapo kesi hiyo itasikilizwa katika mahakama ya Kakamega au Kisumu kutokana na waathiriwa kuwa na uoga kuwa kesi hiyo kufanyika mjini Bungoma.
The prosecution made the arguments for transfer of the matter to another station, and our position is that there is no application for transfer of the case to any other station or any other magistrate. That is the position. So we are awaiting the ruling of the judge in respect of the application by the prosecution. That's the position as we speak. We are not making that implication. It's a fact that the application was before the judge. The judge will make a decision on whether the file is properly before him or not properly before him.
Na wanafunzi